Duniani kote ama katika nchi mbalimbali, serikali zina miundo ya aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna serikali za shirikisho ambazo ni federation. Mfano, ukienda kwenye nchi kama ya Marekani, hilo ni shirikisho ambalo unakuta juu kuna ile serikali kuu, halafu kuna zile zinaitwa partner governments ambazo zile states. Na ukienda Uingereza ni aina hiyo hiyo na shirikisho, kuna hii serikali kuu, japokuwa sasa shirikisho la Uingereza na la Marekani tofauti. La Uingereza ni tunaita ni unitary system, center ina nguvu zaidi ya zile partner government. Sasa sisi Tanzania pia ni shirikisho la nchi mbili, japokuwa shirikisho letu sisi ni special. Ni special kwa sababu ungetegemea katika shirikisho ungekuwa na level mbili za serikali, level ya ile center, level ya juu na level ya chini, kwa maana ya zile partner governments zinakuwa kila mtu na serikali zake, sio ambazo tungeiza ni serikali za nini, labda za mitaa, kwa lugha hiyo nyepesi. Sasa sisi tuna shirikisho lenye serikali mbili. Serikali hii ya juu ambayo inashughulikia pia mambo ya partner government mmoja wapo ambaye ni Tanganyika, sio? Na kuna serikali ya Zanzibar ambayo inashughulikia mambo ya wapi? Ya Zanzibar. Sasa ndani ya hizi serikali hizi mbili hizi, kila mmoja ana serikali za mitaa za kwake. Kila mmoja ana serikali za mitaa za kwake. Kwa hiyo ukija Tanganyika huku kuna serikali za mitaa, na ukienda Zanzibar kuna serikali za nini? Za mitaa. Kwa shirikisho letu sisi watu tunasema shirikisho la Tanzania na la Tanzania ni special. Ni shirikisho ambalo lina serikali, badala ya kuwa na serikali tatu zinakuwa ngapi? Mbili. Wao wanasema moja kujumlisha moja ni mbili. Ndio shirikisho letu sisi. Ila ungetarajia lingekuwa na serikali ngapi? Tatu. Lakini ni shirikisho pia ambalo lina mfumo ambao ni unitary, kwamba center ina nguvu zaidi ya ile partner, kwamba center ambayo ni serikali ya jamhuri ina nguvu, kwamba ina nguvu zaidi ya ile, ina nguvu sana kiasi kwamba inaweza ikamuondoa kiongozi wa kwenye partner government. Sasa mimi leo nimekuja kuombwa niongelee kuhusu serikali za mitaa na mageuzi ya kijamii. Sasa katika mifumo hii ya serikali ukiiangalia kwa sehemu kubwa sana ile ukisema ni shirikisho, mara nyingi sana center ile ya juu huwa inayoshughulikia mambo ambayo sisi katika political science tunaita high politics. High politics ni mambo ambayo mfano yanahusu sovereignty ya state, yanahusu security na kadhalika. Na mara nyingi hizi partner governments ama serikali za mitaa huwa zinashughulikia mambo ambayo ni ya low politics, kwa mfano mambo ya uchumi, maendeleo ya watu, kutoa huduma za jamii na kadhalika na kadhalika. Na hapo ndo unapokuja sasa logic ya serikali za mitaa. Serikali za mitaa kwa sehemu kubwa ukiziangalia zinashughulikia haya mambo ambayo yanagusa watu moja kwa moja. Na nitasema kama mmesoma, si mnasema kuna aina mbili za demokrasia. Demokrasia ya moja kwa moja na demokrasia ya isiyokuwa ya moja kwa nini? Demokrasia ya kuchagua watu kwenda bungeni si ni isiyokuwa ya moja kwa swala la msingi. Sisi Tanzania tuna demokrasia ipi? Ya moja kwa moja au zote mbili? Zote mbili kivipi? Kwenye serikali za mitaa unakuta demokrasia ya moja kwa moja. Mfano mkutano mkuu wa kijiji, wananchi wanahudhuria wote, ndio unaofanya maamuzi kuhusiana na mambo ya wanakijiji. Kwamba kwenye ngazi ya serikali za mitaa ndio unakuta demokrasia ya moja kwa moja ya wananchi kushiriki katika masuala yao yanahusu maisha yao ya kila siku. Kwa maana hiyo nasema kwamba maisha Mambo yanahusu maisha ya wananchi, hata haya yanayosema mapinduzi ya kijamii utayakuta yanatekelezwa na serikali za nini? Za mitaa. Swala la msingi, kama serikali ya mtaa ni legelege, utakuta wapi mageuzi? Kama serikali ya mtaa ni legelege, utakuta wapi mageuzi? Sasa nitakachokuwa nakiongelea mimi hapa, nitakuwa nachokoza kidogo mada, lakini nifikiri ningeanzia katika utangulizi wangu. Nitakuja kusema nadharia ya serikali ni kitu gani, ngazi ya serikali za mitaa katika nchi ya Tanzania, mamlaka yake, umuhimu wake katika haya mageuzi ya kiuchumi, na nitakuja kwenye kitendawili cha serikali za mitaa Tanzania. Na watu walikuwa wanasema sasa utaongelea na uchaguzi, labda nitaongelea na uchaguzi katika hicho nini kitendawili, uchaguzi wa serikali za mitaa, na nitafanya hitimisho ambalo nitakuwa nasema sasa nini uwe mwelekeo wa serikali za mitaa Tanzania. Sasa sisi Tanzania, lakini niseme kwamba serikali za mitaa Tanzania zina historia. Lakini kabla ya kusema historia ile, sisi wote tunajua maana ya serikali. Kuna mtu ambaye hajui maana ya serikali? Nimeweka tu hapo maana ya serikali ni kitu gani, lakini kuna profesa wangu mmoja, yeye alikuwa anasema alikuwa anajua tu maana ya serikali, lakini hakujua maana ya dola. Akajua maana ya dola mwaka wa tatu wa masomo. Lakini serikali ni mashine ya nini? Ni mashine ya kwamba unaposema hii ni dola ya Tanzania, unaona kupitia nini? Serikali. Ambao mwenyewe mngesema serikali ni mashine ya, ni chombo ambacho kinafanya kazi za kila siku za dola. Kwa maana ukisema Tanzania kama dola inakuwa ina watu, ina mipaka yake, inajulikana kimataifa, ina uhuru wake wa kufanya inavyotaka, lakini mwisho wa siku yote hayo unaona kupitia nini? Serikali. Kwa hiyo ungesema, wengine wanasema sasa ukija kwenye nadharia ya social contract, serikali ni mkataba kati ya wananchi na watu gani? Na watawaliwa. Na mkataba huu huwa tunarenew kila baada ya miaka mingapi? Sema wanasiasa huwa hawajui. Ni mkataba ule. Unaniahidi kitu fulani miaka mingapi? Mitano. Miaka mitano nakuja na kuuliza mkataba wangu ulitekeleza ama hukufanyaje? Hakuutekeleza. The same nitakapokuwa naongea kwamba hata serikali za mitaa nazo zina mkataba. Si walikuwa wanachagua juzi, sio? Unapochagua huo ndio mkataba. Ndio maana mnakuwa nasema kwamba bwana, chaguo la wengi ni chaguo la nani? Chaguo la wengi ni chaguo la Mungu, sio? Sasa wakati mwingine Mungu anakuwa hayupo, inakuwa la wengi au bado la Mungu au la shetani. Ndio maana lakini essence ya hiyo ndio kwamba wakiamua wengi, ameamua nani? Mungu. Kwamba huu mkataba unakuwepo kwamba nikupatie mimi mamlaka ya kuniongoza miaka mingapi? Miaka kadhaa. Baada ya muda niulize kama hayo uliyokuwa umeyaomba umetekeleza. Sasa serikali kwa kuna ngazi mbili sasa ya pale sisi Tanzania tuna ngazi mbili za serikali. Kuna ngazi ya serikali kuu na serikali za nini? Za mitaa. Serikali kuu ni mashine ya dola ambayo ina mamlaka eneo lote la nchi. Serikali za mitaa zina mamlaka kwenye eneo dogo la kwake husika. Na ndio maana ukija Tanzania, kama wewe ni mkuu wa wilaya, ukivuka wilaya yako unaondoa bendera, unakuja eneo la mtu mwingine. Lakini kama ni rais anazunguka na bendera nchi nzima. Kama ni mkuu wa mkoa, ukishafika eneo la mwingine unatoa nini? Unashusha bendera, inakuja bendera ya mtu mwingine. Kama ni mwenyekiti wa kijiji, huwezi ukaenda ukatoa tamko kijiji. Kuna serikali ambazo zipo kisheria na zinakuwa na mamlaka kwenye eneo fulani dogo la kwake. Na sisi Tanzania, hizi serikali za mitaa, ukisoma sheria ya serikali za mitaa, ukisoma katiba na sheria zake zile mbili za mwaka 82, ziko katika makundi mawili. Kuna serikali za mitaa katika maeneo ya miji na kuna serikali za mitaa katika maeneo ya nini? Ya vijiji ama halmashauri zile. Kwa mfano ukisema huu ni mji, mfano wa Dar es Salaam kama jiji, serikali ya mtaa inaanzia ngazi ipi? Inaanzia ngazi ya chini kule kwenye inaitwa kamati ya mtaa. Sasa kuna wanasiasa huwa wanajichanganya, by the way, nitakuja niseme baadaye. Kamati ya mtaa haina mamlaka kisheria ya kuingia kwenye mikataba ama hata kuuza ardhi. Kwenye ngazi ya mji mamlaka yanakuwa kwenye ile either ni city council ama ni manispaa, sawa? Kwa unaanzia kwenye kamati ya mtaa ambao kunakuwa na mwenyekiti, unakuja ngazi ya pili ni kamati ya kata, hii inaitwa wanaisema nini, ni ODC, sio WDC, Ward Development Committee. Ile ni kamati ile, unakuta kule chini wana mihuri wale, hiyo mambo mengi hayajulikani, sio? ODC inatakiwa kufacilitate maendeleo, sio? Ukitoka unakuja sasa ngazi nyingine ya serikali ya hapo manispaa. Kwa hiyo ni kwenye manispaa, either ni mji ama ni jiji. Na kuna zile serikali za mitaa kwenye uwanda wa maeneo ya vijiji. Kwa mfano, ngazi ya chini kabisa ukienda kwenye halmashauri ya wilaya, ngazi ya chini naanzia ngazi ya kitongoji, ukitoka unakuja ngazi ya nini? Ya kijiji. Ndio maana sasa unakuta kijiji ni serikali, kwa sababu wana hiyo mpaka wananchi wanahusika. Ukitoka ngazi unakuja ngazi ya kata ambayo ni komiti, unakuja tarafa, unakuja wilaya. Kwa tuna katika Tanzania tuna hizo kategori mbili za hizo ngazi, kwamba maeneo ya serikali za mitaa yaliyo katika miji na maeneo ya serikali za mitaa yaliyo katika maeneo ya nini? Ya vijiji. Na kote huko kuna utaratibu wake. Kuna utaratibu wake. Umiliki wa ardhi kwenye maeneo ya miji ni tofauti na nini? Na vijiji. Kwa mfano kwenye miji hawezi kuwa na shamba. Eneo lako likishakuwa declared mji, huwezi kuwa na nini? Na shamba. Na huwezi kufuga ng'ombe, lakini huko unafuga mjini huko. Ng'ombe wanafuga kwenye maeneo ya vijiji, halmashauri za nini? Za vijiji, wilayani kule. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, sisi Tanzania msingi wa serikali za mitaa ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile katiba yetu ya mwaka 77. Kusoma ibara ya 145 na 46 ambayo inasema lengo la serikali za mitaa ni kuimarisha mchakato wa kidemokrasia ndani ya eneo lake na mamlaka. Maana yake ni kuwapatia wananchi mamlaka ya kufanya maamuzi kwenye eneo lao husika. Na sisi huwa tunasema kwamba the local governments are located where the shoes hit the ground. Yaani serikali za mitaa ziko mahali ambapo mguu unagusa nini? Ardhi. Kwa lugha nyingine, kama ukiwa unatembea sehemu gani ya mguu ambapo unaumia zaidi? Huku chini, kwamba huko ndio kwenye wananchi na zinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Na ukisoma bajeti ya serikali, na ndio maana wakusema sehemu kubwa ya bajeti ya serikali iko kwenye serikali za nini? Za mitaa. Ndio maana nisema kwamba ukiwa na serikali za mitaa legelege, ni ngumu kufikia mabadiliko haya nini? Ya kijamii, kwa sababu pesa yote ndio iko huku wapi? Huku chini. Na msingi wa demokrasia ni serikali za nini? Za mitaa. Na msingi wa mabadiliko ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii ni serikali za mitaa, kwa sababu hapa ndio kuna wananchi. Wananchi wako kule moja kwa moja kule kwenye ngazi ya chini. Na nimeshataja baadaye kwamba ngazi za serikali za mitaa Tanzania kwenye mamlaka za wilaya ambao ni kwenye inaanzia kwenye kitongoji kupanda mpaka kwenye wilaya, na kuna mamlaka za nini?
Za miji. Na unaweza kusoma sheria mbili za serikali za mitaa za mwaka 82, mamlaka ya sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya na mamlaka za miji. Sasa serikali za mitaa zina majukumu mbalimbali ambazo zimekuwa assigned. La kwanza, kuna mamlaka ya kufanya maamuzi katika eneo lake husika, na ndio maana ukuta madiwani wanakutana, wanafanya nini? Wanafanya maamuzi. Na kuna mamlaka ya kutunga sheria, wana uwezo wa kutunga sheria ndogo ndogo huku chini, japokuwa sheria ikishatungwa lazima iidhinishwe na waziri mwenye dhamana, na wana uwezo wa kushtaki na kushtakiwa hawa watu wa serikali za mitaa, na wana mamlaka ya kuingia mikataba kutokana na mapato yao ambayo wanakusanya, sababu wanakusanya pesa pia huku chini, na wana mamlaka ya kufanyaje, ya kumiliki ardhi. Sasa ukiangalia yote haya mamlaka ambayo wanayo, maana yake hawa ndio msingi wa hii tunaita mabadiliko ya nini, ya kijamii. Sasa sisi Tanzania nilikuwa natoa historia kidogo sikuisema, lakini serikali za mtaa zilikuwepo Tanzania baada ya uhuru, sio? Zilikuwepo. Baadaye Mwalimu Nyerere alizifuta. Alizifuta kipindi ambacho kulikuwa na mambo ya unakumbuka ukapi, sio umangi, sio nini, sio machifu. Kwa zilikuwa chiefs, zilikuwa na attachment na mambo ya chiefs. Akazifuta. Lakini yeye mwenyewe ukisoma hotuba zake alikuja akasema kwamba lilikuwa ni kosa kubwa kuzifuta, kwa sababu huu ndio msingi wa wananchi, huu ndio msingi wa nini. Na ndio maana katiba ilivyotungwa mpya, katiba yetu si okay, kipindi kile ilikuwa ni mpya, katiba ya 77 ilivyotungwa zikarudishwa zikawa recognized, na baadaye sheria mbili zikatungwa mwaka 82 kuzihuisha kwenye kufanya kuzirudisha. Alisema kwamba lilikuwepo kosa, ilikuwa ni kosa kubwa sana kufanyaje, kwa sababu ukifuta serikali ya mtaa ni sasa na kuwafuta wananchi, umewafuta wananchi, sababu hawa ndio wanachangia shule, hawa ndio wana huduma za afya, hawa ndio wana kila kitu ambacho kinahudumia wananchi moja kwa moja. Kwa zina mamlaka makubwa sana. Na sasa sijapata muda, ningepata ningeweka kesi, lakini nchi nyingi ambazo zimefanya mabadiliko ya kijamii ziliwapa wananchi nguvu, wananchi nguvu ya kufanya maamuzi kuhusiana na rasilimali zao. Na kwa sababu wananchi wakiwa na maamuzi wataweza kumwajibisha kiongozi pale ngazi ya nini, ya chini. Lakini kama hawana nguvu wanaweza kumwajibisha? Hawana uwezo wa kumwajibisha. Kwa hata mwalimu aligundua kwamba lilikuwa ni kosa kuzifuta, na ndio maana alizirudisha. Maana yake ni mtu pekee aliyezifuta na baadaye akazirudisha. Na sasa nije kwenye serikali za mitaa, zina umuhimu mkubwa sana, swala la umuhimu, sababu zinawapa wananchi nguvu ya kushiriki katika maamuzi na hiyo miradi ya maendeleo. Na tunaongelea uwajibikaji. Uwajibikaji wa serikali unaupata wapi? Kupitia serikali za nini? Na by the way, kule kwenye ngazi ya kikosi, kikao cha ile, kama ile wanasema ni ile village assembly, ina uwezo wa kumuondoa mpaka mwenyekiti nini. Na ndio maana kati ya changamoto ambayo ipo, kama nyie mnafuatilia, tuna changamoto moja hapo sisi ambao tuna study conflict. Mgogoro mkubwa namba moja Tanzania siku hizi ni ardhi. Vijiji kote mgogoro mkubwa namba moja ni nini? Ardhi. Ardhi za vijiji zimeshafanyaje? Zimeshauzwa. Na hii mimi ukiniambia ni kwa sababu tu serikali za mitaa ni lege lege. Kwa sababu hapa kwenye serikali za mitaa watu wanafoji mitasari kusema kwamba tumeuza na wakati hawajafanyaje? Hajauza. Hapa ndo unapokuta wananchi wanashiriki moja kwa moja, ile demokrasia ya moja kwa moja unaikuta hapa kwenye serikali za mitaa. Na bajeti ya serikali pia inatekelezwa kwenye ngazi ya serikali za nini? Za mitaa pale pale.
Na uimara, nasema uimara na uwajibikaji serikalini unategemea serikali za nini? Kwamba wananchi wakiwa na nguvu huku chini, hakuna mtu atakayeamka kuchezea mali zao. Kwamba uimara wa serikali pia unategemea serikali za nini? Za mitaa. Na nilisema mwanzoni kwamba ni sehemu pekee ambapo demokrasia zile aina mbili unazikuta. Demokrasia ya moja kwa moja na isiyokuwa ya moja kwa moja. Unaikuta wananchi moja kwa moja unaikuta pale. Na mfano kwenye kijiji unakuta wananchi wanashiriki moja kwa moja kwenye mikutano ya kijiji. Na sasa changamoto sasa, kwa sababu huo umuhimu wote huo wa serikali za mitaa, labda swali ambalo limekuwa likijiuliza, kwa nini serikali za mitaa za Tanzania hazijafanikiwa sana kuleta mageuzi ya nini? Ya kijamii? Ulishawahi kwenda kwenye kijiji ukuta serikali ya kijiji ambayo inaweza ikasema imeanzisha mradi mkubwa wa vijana kwa ajili ya kutoa ajira? Hapa kuna vijiji vya namna Tanzania. Ulishawahi kwenda kwenye kijiji ambayo inasema, au ulishawahi kwenda kwenye hali, kwa sababu hapa tunapoongea tu bado serikali za mitaa za Tanzania hazina uwezo hata wa kutoa mishahara, hazina uwezo hata wa kulipia madiwani. Hawa madiwani ambao wanachaguliwa Tanzania ni sehemu kadhaa chache ndo wanaweza kuwalipa mishahara ambao ni posho, kama Dar es Salaam, Mwanza, sijui ile miji mikubwa. Sehemu kubwa madiwani tangu mwaka nafikiri 2021 ilibidi serikali ianze kuwalipa madiwani. Hazina uwezo hata wa kulipa madiwani, hazina uwezo hata wa kulipa, kwamba unakuta serikali ya mtaa labda mwalimu kwamba wana shule lakini haina mwalimu. Wana uwezo wa kuajiri mwalimu? Hawana uwezo hata wa kuajiri mwalimu. Wanaweza wakajengewa dispensary ikakaa miaka mitatu bila kuwa na nesi, kwa sababu serikali yapeleka nani? Nesi. Hawana uwezo wa kuajiri hata nesi. Serikali za mitaa za Tanzania hawana uwezo, unaweza kusema kwamba hawana uwezo wa kwa nini hawajaweza kufikia hapo? Sasa kwa sababu kumekuwa na mijadala mbalimbali. Sasa kipindi cha miaka ya 90 na miaka 2000 kulikuwa na majadiliano kwamba labda tunahitaji kuboresha serikali za nini? Za mitaa, ili kuzifanya zisaidie kuleta haya maendeleo tunayoyataka, haya mabadiliko tunayoyataka. Sasa kulikuwa na maboresho, na mimi hapa nitakuwa naongelea kitendawili. Kulikuwa na maboresho ya serikali za mitaa ya mwaka ilianzia 99, na maboresho yalilenga katika maeneo manne. La kwanza, walikuwa wanaongelea kuzipa mamlaka serikali za mitaa kutunga kanuni za halmashauri, kanuni zake. La pili, ugatuzi wa maana hiyo ndio kwa ugatuzi wa madaraka ambao ni decentralization, mpaka leo tunaijadili, kuzipa mamlaka serikali za mitaa mamlaka ya kifedha katika maeneo yake ili kuziwezesha kuzifanya zikusanye nini mapato ya kwake. Na la tatu nilikuwa ni kuzipatia nguvu serikali za mitaa kwenye masuala ya utawala. Hii inaitwa administrative decentralization. Na kwa mfano kwa ajili ya wafanyakazi wake, kuwa na uwezo wa kufukuza mfanyakazi kama inawezekana na kadhalika. Unajua madiwani hawana uwezo wa kumfukuza mkurugenzi hata akiiba vipi. Mnajua hicho kitu? Hata akiiba vipi, akaiba asubuhi, mchana, jioni, hawana uwezo wa kufanyaje? Wana uwezo wa kuongea tu, lakini hawana uwezo wa kufanyaje? Wa kumfukuza. Sababu hawana kama hujamwajiri wewe unamfukuzaje? Lakini lingine, maboresho yalilenga kuzingatia kwamba kwa sababu hata mkipata hati chafu mnasubiri mpaka wajue wafanyaje, wamuondoe, hamna mamlaka hayo. Na maboresho yalizingatia uhusiano, na kulikuwa na issue moja ambayo walikuwa wanaongelea katika maboresho.
Usawa, kuleta usawa kati ya serikali kuu na serikali za usawa, kwamba serikali za mitaa zimeendelea, hamna usawa kati ya serikali kuu na serikali za nini za mtaa, kwamba walau kuwe na usawa, kwamba sababu ukiangalia Tanzania hakuna usawa, na kumekuwa na mjadala sasa usawa kati ya serikali za mitaa na serikali kuu, kwa sababu wakati mwingine nitaongea kwamba mwakilishi wa serikali kuu kwenye ngazi ya wilaya Tanzania ana mamlaka ya kumweka ndani mchaguliwa wa wananchi. Yaani diwani ambaye amechaguliwa na wananchi anaweza akawekwa ndani na mteule wa serikali kuu. Hamisi asema, wewe ndio unasema. Tunaongelea kwamba hiyo moja kwa moja inaondoa usawa wa serikali za nini za mitaa na serikali kuu. Sasa kulikuwa na maboresho kwamba tunaletaje usawa walau, kwa sababu ili uweze huyu wa chini awe na uwezo wa kuhudumia wananchi. Kwa ule swali, kulikuwa na discussion katika maboresho ya usawa kati ya serikali kuu na serikali za nini za mitaa. Lakini pia hii ya maboresho labda niseme imepita. Mambo mengi ukisoma ile document ya maboresho, mambo mengi hayajatekelezwa. Mambo mengi hayajafanyaje? Yaani hiyo inaitwa decentralization by devolution, haijatekelezwa vizuri katika sababu tulikuwa na maboresho ya kuanzia 98 mpaka 2008. Mambo mengi haya maeneo manne yamebakia kuwa changamoto. Walau la kwanza la wao kutunga kanuni zao limefanyaje? Limetekelezwa. Lakini kwa mfano eneo la hawakuwa na vyanzo vyao vya mapato vya fedha hamna. Ndio maana mnasikia mfano zamani walikuwa wakitanua kidogo mabega wananyang'anywa chanzo cha nini? Cha mapato. Zamani mfano kodi ya nyumba walikuwa wanafanyaje? Wanakusanya, baadaye wakanyang'anywa. Kwa maana yake haya maeneo ya maboresho bado yamekuwa changamoto. Na ndio maana naweza kusema kwamba zimeshindwa kuleta mabadiliko ya kijamii kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kuna changamoto za kiusawa, lakini kuna hili changamoto ya mapato. Kwa sababu sehemu kubwa ya mapato ungetegemea yatoke kwenye serikali za nini? Makusanyo yafanyike kule ngazi ya chini. Lakini kwa kwetu sisi imeendelea, hii imeendelea kuwa changamoto. Na vyanzo vingi vya mapato vimeendelea kuchukuliwa na serikali kuu. Na nimesema mathalan ni kodi za majengo ambao zamani walikuwa wanakusanya. Na kama vyanzo hivi hawana, maana yake ni kwamba hawana hata uwezo wa kuhudumia wananchi. Na kwa sababu unajua ungeenda kwenye ngazi ya chini mtu angesema diwani umefanya kitu gani? Anakwambia mimi na pesa gani ya kufanya kitu gani? Hamna mapato. Na ndio maana kama nilivyosema mwanzo kwamba Tanzania kuna halmashauri 16 tu. 16 tu ndio zinaweza kulipa madiwani. 16 tu, nyingine zote zinalipiwa na serikali kuu. Na kwa sababu hawana mapato, hiyo ni mojawapo ya changamoto. Lakini nilikuwa nimeongeza changamoto ya usawa katika serikali za mitaa. Ukiziangalia kunakuwa na ngazi mbili unaziona pale. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya watendaji ambao tunaona ukienda kwenye ngazi ya wilaya, sio? Kuna watendaji, kwa mfano mkurugenzi ndio mtendaji mkuu, lakini kuna wasimamizi, mkuu wa mkoa na mkuu wa nini wa wilaya. Sasa hapa kumekuwa kuna changamoto ya usawa, kumekuwa na changamoto ya nini? Ya usawa, na tumekuwa na kesi nyingi tu ambazo huyu msimamizi anamweka ndani huyu nani mtendaji, na wote wanatolewa na ngazi hii, anamweka ndani huyu. Na ndio maana kwa sababu hiyo sasa, lakini pia kuna issue moja ambayo ni critical sisi katika wakati mimi nasoma political science na kuifundisha, ninamsoma Max Weber, anaambia kwamba public sector inaendeshwa kwa misingi yake, unazifanya serikali za mitaa zikose ufanisi. Sasa nije sasa napohitimisha niongelee haya nilikuwa nataka kusema.
Kwamba ni muhimu kutambua kwamba uwezo wa serikali za mitaa kuleta haya mageuzi ya kijamii unategemea mambo kadhaa. Mambo kadhaa. La kwanza ni uhalali wa viongozi wanaoongoza serikali za nini? Za mitaa. Uhalali, simeelewa? Legitimacy ya viongozi wanaoongoza serikali za nini? Za mitaa. Viongozi wetu wa serikali za mitaa wana uhalali? Hawa tuliowachagua juzi wana uhalali wa kuongoza wengi? Wananchi watachangia maendeleo na kuja kukusikiliza kama una uhalali. Wananchi watakuja kukusikiliza na kwa sababu unaongoza watu ambao wanakuquestion, si ndio? Miaka 5 yako itakuwa ni ya uhalali gani? Kwa tuna hii changamoto ya namna ambavyo viongozi wa serikali za mitaa wanafanyaje? Wanapatikana. Wanakosa uhalali. Upatikanaji wa hawa viongozi wa nini? Wa mitaa. Kwamba wewe unaonekana una sanduku inakimbizwa, halafu kesho unatuambia njoo uchangie darasa, unachangia nini sasa? Kwamba je, hii social contract unaiona kwenye ngazi ya serikali za mitaa ama hauioni? Na kwa hiyo kama viongozi wa serikali za mitaa hawa tunawachagua kwa mizengwe na rushwa, hautapata mabadiliko ya nini? Ya kijamii. Lakini pia kuna swala zima, mimi huwa tunasema katika political science, rushwa ina tabia, ina ngazi mbili. Ama wizi una ngazi mbili. Kuna wizi ambao unaitwa tabia ya mtu binafsi kama ni mwizi, si ndio? Mnaweza mkawa nyumbani kwenu mko sita, mmoja akawa mdokozi, sio? Au tunaweza kuwa tu ndani mmoja tukatoka simu akawa naiba, ni tabia ya mtu binafsi. Lakini kuna nyingine rushwa ambayo ni mbaya zaidi, ni ile ambayo imekuwa institutionalized. Yaani uadilifu ambao tumeukubali kuishi nao. Kwa mfano, unaenda hospitali unaambiwa njoo na shati la mikono mirefu na wewe unapeleka. Unaenda kituo cha polisi unaambiwa njoo na shati la mikono nini? Na wengi wetu, mimi kwa mtazamo wangu, rushwa ya sisi ya Tanzania imefika ngazi ya kuwa not just an individual behavior, but it has been institutionalized. Wangapi hapa hamjatoa rushwa? Unaona sasa? Usipotoa rushwa huwezi kufanyaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeweza kuformalize wizi. Tunaweza kukemea wizi. Maana yake wanaambia pia watu kwamba kama wewe ulishawahi kuiba, una uwezo wa kukemea wizi. Kwa lugha nyingine, kiongozi wa serikali za mtaa aliyepatikana kwa wizi anaweza kukemea wizi? Hawezi. Kuna mabadiliko ya kijamii pale? Hayapo. Na kwa hiyo lazima tuongelee swala zima la uadilifu kwa lugha ambayo unajua wakati mwingine of course unaweza ukawa unaendesha gari lako umelipata kwa wizi, lakini bado ni la bado wewe, je, unaweza kukemea mwizi? So swali langu la msingi kwamba hawa ambao kwamba kukosekana kwa uadilifu, na mimi nimesema kama tunaamini kwamba ili uchaguliwe lazima utoe pesa, rushwa, maana yake tunaongelea swala zima la huu uadilifu. Na mimi nitakwambia kama tumekubali kwamba tunawachagua watu kwa sababu wametoa pesa, kuna uchaguzi pale? Kuna nini? Na kwa lugha nyingine sasa, sisi Wakatoliki kama tunaiba Aka kadhambi tunakaungama pia kwamba nilichaguliwa kama diwani kwa kutoa rushwa. Naomba maanake hii kwamba uadilifu, kwamba watu walioko chini huku hawana uadilifu, na kiongozi ambaye amechaguliwa kwa mizengwe hana uhalali, uhalali haupo. Na kwa sababu hiyo sasa wananchi wengi katika ngazi za chini, tulikuwa tunafanya baadhi ya tafiti, wananchi wengi kwa nini hawahudhurii mikutano ya kijiji? Kwa sababu hapo ndipo maamuzi yanafanywa. Kwa nini wananchi hawana motisha yoyote ya kwenda kwenye mikutano ya nini ya kijiji? Kwa ungekuwa ni Mkatoliki ungesema kwamba kwa nini watu hawaendi kanisani? Wangesema tunakuwa tunashinda, unajua Jumamosi watu tunakunywa sana, Jumapili tunashindwa kwenda. Inawezekana ikawa ni explanation. Lakini kwa nini wananchi hawaendi kwenye vikao vya nini ya kijiji? Kwa mfano mimi vijana wengi mambo ya mikutano ya kijiji hawaitaki, hawaijui kabisa. Wanakwambia hakuna kinachofanyika kule, hatuoni nini, hatuoni. Wengine wanakwambia hata tukienda kule kuna nini kinabadilika, si ndio? The same anakwambia hata nikichagua nini kinabadilika, si ndio? Haendi hata uchaguzi, lakini kura zinahesabiwa. Mimi sijasema. Lakini sasa tunaongelea hapa kwa sababu taifa likikosa maadili ni kifo. Ni kifo. Nchi ikikosa maadili, hata kwamba kanisa likikosa maadili linakufa lifi. Litakufa tu, kwa sababu hata mababa wakikaa mbele pata kuhubiri kama huna uhalali, si ndio? Si pia hata ukiwa unahubiri huna nini? Hauna nini? Hauna uhalali. Kwamba kiongozi wakikosa uhalali, maana yake tunaongelea kifo, na inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu lazima tuongelee haya mambo kwa tuyashughulikie. Na kwa hiyo mimi ninasema changamoto nyingi tulizonazo katika serikali za mitaa zimetengenezwa na mfumo, ni za kimfumo, kwamba hawa hawana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote ya msingi kuhusiana na rasilimali zao, hawana uwezo wa kifedha, wa kiutawala na kadhalika. Kama nilivyosema, inawezekana akaja kijana akatoka chuo kikuu ndio akawa mkurugenzi wako, hajui, lakini anatakiwa kufanyaje? Akuongoze. Sasa mwisho nasema tunapotafakari yote haya kuhusiana na serikali za mitaa, mimi nafikiri mambo kadhaa lazima tuyafikirie. Cha kwanza, lazima serikali zetu za mitaa ziwapatie wananchi uwezo wa kumiliki rasilimali za nchi zao. Uwezo wa kumiliki rasilimali zao. Na hii inafikirisha kidogo katika nchi yetu, kwa sababu ya hii center na control kila kitu. Unaweza kwenda mahali ukakuta wananchi wana mgodi ila hawajui hata ule mkataba. Pesa yote inakuja kwamba wananchi hawana uwezo wa kumiliki, kwamba kama zingekuwa kwamba wananchi wawe na uwezo wa kumiliki rasilimali zao na kazi ya serikali kuu iwe ni kutunga sheria na kanuni za namna bora ya kufanyaje, ya kuendesha maisha hawa wananchi. Lakini kuna kingine ambacho sisi tunakiona kwenye study za conflict na kwenye hali, kuna shida kubwa ya kutokuwa na uchumi ambao ni shirikishi, yaani au tofauti ya kipato kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, ambayo sasa hii inaleta ombwe katika jamii. Na serikali za mtaa zingekuwa na nguvu ya kuchochea maendeleo huku chini, kwa sababu point yangu huwa ni kwamba uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania ni kilimo.
Maafisa kilimo wote wako chini ya serikali za nini? Za mitaa. Huduma za jamii zote katika serikali za nini? Za mitaa. Swali la msingi ni pesa kiasi gani serikali za mitaa zinawekeza kwenye nini? Kwenye kilimo. Sababu kama kilimo kimekufa, maana yake uti wa mgongo wa nchi umefanyaje? Umekufa. Na ndio maana kunakuwa na hii tofauti ya kipato. Kwa mwingine yuko hapa juu anakula vizuri, wengine wako chini wanafanyaje? Wanamwangalia. Na huwa tuna sasa ukija unajua mlikuwa mnasema mfano wizi, ile mfano kuvamiwa na ujambazi. Ujambazi ni nadharia ndogo tu. Hawezi ukalala kama hujala. Nani anaweza kulala kama hajala? Usingizi unapatikana kama hujala. Hawa wanaoiba hawa hawali. Ni manifestation ya uchumi ambao sio nini? Sio shirikishi. Panya road wangekuwa wanakula. Nani anaweza kula afa akaenda kutembea usiku kuiba? Labda kama ni jambazi kabisa, lakini hawa vijana hawa, kama uchumi sio shirikishi, matokeo yake watu wanatafuta njia za mkato za kuiba na nini. Lazima serikali za mitaa. Lakini kuna swala zima la haki ya wananchi kupitia serikali za mitaa, kwa sababu haya yote ni mapinduzi ya kijamii, kuwa na huduma bora za kiafya na elimu na hii mimi huwa nasema kupitia serikali za mitaa, hii swala la elimu isiyoeleweka hii itatuletea shida. Moja English medium, moja Swahili medium, alafu wote wakutane juu wafanye interview ya kazi. Kuna kazi pale? Haipo. Sasa bahati mbaya mimi ningetegemea basi tuhamie kote kuwe ni English medium, lakini serikali za mitaa nao zimefanya biashara kwamba zinabadilisha baadhi ya nini, zinabadili baadhi ya shule zikawa za English medium ili wapate pesa. Wanaenda pale wanafanyaje? Kwamba kuna private school ambayo inachangisha pesa, huyu naye anabadilisha shule ya serikali kuwa English medium ili wanaoenda pale wapate nini? Sasa huyu ambaye ni maskini atasoma wapi? Lazima tu balance kati ya access ya, kwa sababu unajua wanasema mwananchi wa kawaida mwisho wa siku akienda hospitali akaomba rushwa hana hela, anasema anakufa nyumbani, sio ile habari maskini na Mungu wake, sio na watoto wake. Wala anakata tamaa. Kwamba serikali za mtaa zisaidie kutoa huduma bora kwa watu wote, sababu lengo la serikali ni kubalance interest za watu wenye nacho na wasiokuwa nacho. Sasa huku chini huku lazima, ili wafanye hivyo, lazima wapate mapato. Hawana mapato, lakini pia wao wenyewe sijui kama hata kama wana kipaumbele, kwa sababu kama ungetegemea wazibadilishe, wao wanataka pesa. Lakini pia kuna changamoto ya mmomonyoko wa maadili ambao ungetegemea serikali za mitaa zishughulikie hizi changamoto. Lakini mimi narudi kule kule, kama huyu anayeongoza serikali ya mtaa hana uhalali, anashughulikia changamoto za maadili. Mathalani, kuna swala la watoto kubakwa, kuna ulawiti, sio? Ungetegemea serikali za mitaa ndio zifanyeje? Ishughulikie. Lakini pia kuna wizi ambao nimesema wizi wetu tumeshaupa siku hizi, tumesha institutionalize kwamba hauoni shida kwenda yaani wanasema kutoa hela, kutoa rushwa, huoni nini? Maana yake sote tumeshakuwa wezi. Na sasa kama tumekuwa wezi wote, kuna taifa hapa tunaangamia sote. Kwa nini? Itafikia hatua hakuna anayekemea, kwa sababu unakuwa na confidence ya kukemea wezi kama wewe hauibi. Kama nyote ni wezi, kutakuwa na kukemeana tena hapo? Hakupo. Changamoto ya kimaadili kupitia serikali za mitaa. Lakini nilikuwa naongelea pia swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Ni changamoto kubwa ambayo inaweza ikatatuliwa kupitia serikali za mitaa. Lakini lingine ambalo ninasema tulifikirie, nimesema changamoto nyingi hizi ni za kimfumo, sio za nini? Za kimfumo. Na huwa najiuliza, je, sheria zetu na katiba yetu bado iko relevant kwa mambo, kwa hali ya sasa?
Inatusaidia kufika haya mabadiliko ya nini? Ya kijamii. Swala inatusaidia ama haitu? So kama haitusaidii, kuna haja ya kuanza kufikiria kuwa na sheria na katiba ambazo zitawapa wananchi nguvu, zitaondoa, kwa sababu mwisho wa siku, na uoga wangu ni kwamba kama tutakuwa tuna institutionalize haya mambo yote haya, tunakuwa na watu ambao hawana uhalali huku chini, tunakuwa na rasilimali zinapotea. Maana yake ni kwamba itakuwa ni taifa la vurugu. Taifa la nini? La vurugu. Huwa tunasema wenye njaa wakiongezeka ni vurugu tupu. Hiyo ichukue. Kama umeshiba hafu walio mbele yako hawajashiba, kuna amani pale? Hakuna amani. Na tutegemee serikali za mtaa hizi zituletee haya mabadiliko ambayo tunaongelea hapa. Sasa kwa hiyo sasa uhalali wa hawa jamaa upo ama haupo? Mimi ukiniambia kuna changamoto, sio, ambazo lazima tuzishughulikie. Tuwe na viongozi ambao wana uhalali katika serikali za mitaa. Naomba nikomee hapa.
Shukuru sana Dr. Willy kwa wasilisho zuri ambalo naweza kusema sasa ni wasilisho linalokuja kwa wakati. Kwa wakati kwa maana ya kwamba sisi ambao tunajiita wasomi, we need to redefine our role in our communities. Eh? Kwa hiyo changamoto walizoziainisha mimi nazirudisha upande wa pili. Sisi kama CPT, how are we going to make a difference? Niwaulize tu swali la kizushi sisi tulioko hapa. Nani ambaye aliattempt kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa this time? Tutafanyaje mabadiliko? Hongera dada, hongereni, hongereni, hongereni. That's how we can make a difference kwa mambo haya yote tunayoyasema. Tuwe kwenye dancing floor. Tusikae huko pembeni tunaona watu wengine wanacheza. Kati ya changamoto alizoziainisha mwasilishaji ni kwamba serikali za mitaa wamepewa dhamana kubwa sana ya kutunga sheria. Naamini kwamba ni bylaws. Sasa kama sisi wasomi hatuingii huko, hizo bylaws zitakuwa zipi? Hazitaakisi yale matakwa makubwa tunayoyataka ya kwenye jamii zetu, kwenye TAMISEMI, hata kwenye serikali kuu kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao walitangaza nia. Mimi pia nilitangaza nia, lakini wapambe wangu walinikataza. Walisema hutatimiza wajibu wako kwa sababu una majukumu mengine mengine, serikali za mitaa achia wengine. Lakini nitaka kwenda, kwa kweli nilikuwa so determined kwenda huko. La pili, kati ya changamoto ambazo amezitaja mwasilishaji, naongezea tu, tumesema legality ya viongozi wetu, labda legitimacy haipo wanavyochaguliwa, lakini naongezea kitu kingine. Mara kadhaa kwenye serikali za mitaa tunachokiona, tunakuta maamuzi yanakuwa legal lakini hayana legitimacy. Nitatoa mfano. Sheria ya serikali za mitaa inasema mwenyekiti wa kijiji ataitisha mikutano mara mbili. Quorum isipofikiwa, akiitisha mara ya tatu, ule mkutano una proceed hata kama ulikuwa na 1/3 ya wanavijiji, na wanafanya maamuzi legal deliberations, lakini hazina legitimacy. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo sisi kama CPT, sisi kama wasomi, ni elimu ambayo tunapaswa tujue namna gani tutawafikishia wenzetu waone wana umuhimu wa kufanya maamuzi mahali walipo kwa ajili ya mitaa yao, kwa ajili ya vitongoji vyao, kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Nimesema hii imekuja kwa wakati kwa sababu tunataka kwenda sasa na CPT nyingine, The next phase ya CPT tukiakisi miaka 30 40 iliyopita. Tujifunze, let's take look back, take stock ili tuinform huko mbele tunakoenda, na mawasilisho haya ni ya muhimu kabisa.
Kitu kingine ambacho nitapenda anieleze zaidi mwasilishaji, tunaona serikali za mitaa ni muhimu sana, lakini bado tunasema ni legelege. Sasa tuendelee kusema kwamba ni legelege au tuje na mkakati, how are we going to make them firm? You know, firm and strong. Yaani katika kusimamia kile wanachokifanya. Mimi sing'ang'anii usawa kati ya local government na regional government, serikali za mitaa na serikali kuu. Ambacho ningeweza kupush ni uwiano katika kufanya maamuzi, kwa sababu never ever on earth tutakuwa sawa, kwa sababu ni mihimili miwili tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sawa, lakini tuhakikishe kwamba kuna uwiano katika kugatua na kugawana hayo majukumu. Mfano Kenya tu wamechelewa kufanya ugatuaji kuliko sisi, lakini wamefanikiwa, na mnajua ni kwa sababu wana katiba mpya, very strong one. Imewachukua miaka 10 kuandika ile katiba mpya, na kati ya mambo waliopush ni ugatuaji. Wamefanikiwa kwenye government, kwenye county governments, mambo yote yanafanyika huko, eh? Na head of state kila mwaka wanatenga, mwaka huu tunakwenda Nakuru, wanakaa wiki zima wanafanya evaluation, wanafanya kile tunachoita tathmini. Kila county inatoa tathmini. Mwaka jana tuliazimia 1 2 3 4. Tumefanikiwa hili, Mheshimiwa Rais, tumefeli hapa kwa sababu 1 2 3 4, tumejipanga kusonga mbele mwaka ujao kwa mikakati hii. Kuna vitu vya kujifunza pamoja na changamoto walizonazo jirani zetu, lakini kuna mambo mengi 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 ya kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo sisi tumegatua to some extent, lakini ugatuaji huo pia bado unatuletea shida. Mwasilishaji ameongea habari za finance. Kilichopo, wale ambao wapo kwenye local government watafahamu kwamba TAMISEMI imecentralize mapato yote ya TAMISEMI. Hivi karibuni nilikuwa katika wilaya fulani, katika kijiji fulani, kutoka mwekezaji kwenye ardhi yao amewapa kama milioni 180 hivi. Ni mwaka wa tatu huu mkurugenzi amekataa kusaini cheki wajenge kituo cha afya au madarasa, kwa sababu amepokwa madaraka ya kuchukua ile fedha ya kijiji kulipa posho ya waheshimiwa madiwani. Kitu kizuri kabisa to centralize hayo mapato, lakini yatumike pia, kwa sababu hayakuletwa yakae kwenye akaunti ya mkurugenzi. Kwa hiyo tuangalie hizo merits, tunafanya kitu kwa faida ya nani? Mabadiliko ni mazuri, lakini tuangalie walengwa, tuangalie beneficiaries. Na hapo ndipo tunapokuja kama CPT kuonyesha na kuleta chagizo hiyo kwamba tunavyotaka kufanya hiki, tunadhani hiki kitakuwa ni kizuri, hiki hakitakuwa sawasawa, kitaleta ukakasi katika jamii, hebu hiki kisubiri kidogo, tuanze na hiki. Hata kama tunaanza na vitu vichache, lakini viwe kwa ajili ya manufaa ya umma. Serikali iwe ni either iwe serikali za mitaa au serikali kuu, inapofika kwenye fedha, hapo kila mtu anatoa macho, na ndipo inapokuja migogoro. Na nimesikitika kusikia kutoka kwa mheshimiwa mwasilishaji kwamba waheshimiwa madiwani hawawezi kumfaya mkurugenzi. Tunapaswa tuwape meno. Huyu ana manage rasilimali za wilaya yetu na DT wake wakimisuse resources zetu, tuwe na mamlaka kupitia madiwani wetu ambao wamewekwa kisheria waweze kuwacharge, kwanza kuwapeleka mahakamani, sio kuwafire tena kuwabadilisha vituo. Tuweze kuwa na mandate ya kuwa summon, kuwa hoji, lakini kuwapeleka mahakamani. Lakini utaratibu ule wa kwamba wame misuse resources, mamlaka ya uteuzi, wewe tunakutoa Malinyi tunakupeleka Mlimba, aende tena kwenda kusquander our own resources ambazo watu wameleba au hata kwenye kodi zetu. Ya kingine nimalizie, niwache nafasi kwa watu wengine. Ni vile ambavyo kanuni hizo sheria ndogo ndogo, nataka tu nitoe mfano, uzoefu mwingine. Nataka sasa kuconnect na kitu kingine ambacho ni muhimu huko tunakoelekea. Hizo bylaws ambazo wanatengeneza serikali za mitaa, Umemention mwishoni hapa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kama CPT, sio labda wale ambao wapo kwenye serikali za mitaa, hata sisi tulioko huko nje tuweze kuwashawishi kupitia wataalamu wetu wa sheria kuweka vitu vya msingi wanavyoandaa hizo bylaws, ni kitu gani wakizingatie. Nataka kuchomeka kitu cha mazingira hapa. Nina mfano mmoja kutoka jiji fulani ambako kwenye bylaws zao kwa ajili ya kupunguza ile tunaita heat wave. Majiji yetu yanakuwa sana, tuna high scrapers, ma vertical structures yanakwenda huko juu, tuna scramble huku chini. Mnaona tu kidogo hali ya hewa ikibadilika hapa Dar es Salaam, watu wengine wanataka kutembea na feni za mkononi, unaona. Kwa hiyo wameweka kwenye zile bylaws, wale ambao wameshajenga nyumba zao wahakikishe wanaweka miti kama wana eneo miti mitano kuzunguka nyumba zao, na wale licensing officers kujenga majengo yale wamewaambiwa kwamba unavyotoa kibali cha ujenzi weka hapo condition kwamba anapaswa kuweka miti mitano kuzunguka eneo lake, na hiyo miti wanavyokuja kukagua structure yake wanataka waione, iwe ni ya matunda, ya kivuli, lakini iwe ni user friendly trees. Hiyo itakuja kusaidia ku manage heat wave. Kwa hiyo itakuwa ni mitigation measure ya climate change kwenye cities zetu. Kwa hiyo niombe CPT, tunaweza tukawa na ka framework fulani kuguide local government authorities wanavyotengeneza kanuni zao ndogo ndogo, wajumuishe vitu gani, wasiweke tu kukusanya mapato, takataka, sijui takataka zenyewe zinakaa paka zinaoza kwenye mitaa yetu. Nitaendelea baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, tunashukuru. Kama nilivyosema, muda.
Asante mwenyekiti, nitakuwa very brief kwa sababu concern yangu nataka iwe straight. Mimi nina concern ambayo pengine Dr. hapa anaweza kuwa na maoni. Kwa nini tunapenda kupeleka siasa mpaka kule chini kabisa kwenye viongozi wa wananchi? Maana siasa ni very divisive. Siasa zinagawanya watu. Ushabiki wa siasa hauna tofauti kabisa na ushabiki wa timu za mpira za Yanga na Simba. Sasa kanuni zinadai kwamba wale watu watendaji, mwenyekiti awe sponsored na chama na aingie kwenye ushabiki wa kivyama ambao unagawa watu. Kwa nini ni muhimu tuingize siasa katika ngazi hii ya chini ya viongozi wa serikali za mitaa? Hawana uzoefu, wana ushabiki wa kichama. Sasa kwa nini tunapenda kupeleka ushabiki wa kivyama katika ngazi hii ya chini kabisa ya serikali za mitaa? Pengine anaweza kuwa na maoni.
Asante, naomba twende kwa mwelekezi.
Shukuru sana Dr. Walwa kwa mada yake, kwa kweli imetusaidia sana, lakini imetusaidia tuliomo humu. Je, mafundisho uliyoyatoa Dr. Walwa ni wapi yanapatikana kwa wananchi? Hilo ndo la kwanza, kwa sababu watu hawajui unachotueleza hapa. Watu walio wengi hawajui wana nafasi gani. Lakini nizungumze kama mtu ambaye nimekaa kwenye serikali za mitaa kwa miaka yangu ya mwisho mwisho, nilipata kutumikia kama katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Sasa nilitaka kufanya masahisho kidogo kama Dr. Walwa atanikubalia kwenye mada yake. Moja ya eneo ambalo nilitaka ni ule muundo wa serikali za mitaa. Kweli serikali ya mtaa kwa maana ya zile ambazo ziko nje ya mji zinaanza na kitongoji, kijiji, hizo ndo naanzia kule. Kwa zile ambazo ziko kwenye miji zinaanza na mtaa, Halafu kata na nini zote sasa utazikuta zinafuata pale. Na mwisho hatuna wilaya. Ukiitamka wilaya hivyo utakuwa umeingiza serikali kuu. Maana ya muundo hii inaitwa ni halmashauri ya wilaya, ambayo wilaya nzima na mipaka yake na wilaya na halmashauri ziko sawa. Hizi ndo zinazoitwa halmashauri za wilaya. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam kwa mfano, huwezi ukakuta kitongoji na huwezi ukakuta kijiji, kwa sababu yote ile eneo lake lote limekuwa declared ni la jiji. Kwa hiyo lina muundo ule. Lakini nilitaka katika usimamizi hapa napo tuna ngazi ambazo zinaweza kuchanganya. Mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, hawa ni wasimamizi wa serikali kuu, na kwa hiyo kwa maana wanamwakilisha rais, wao ndo wanaosimamia maendeleo na rasilimali zote zilizoko kule, including mpaka. Lakini msimamizi wa utendaji wa halmashauri ama serikali za mitaa, msimamizi mkuu ni katibu tawala wa mkoa. Sasa hapa ndo tulipo na changamoto. Katibu tawala wa mkoa asipoelewa wajibu wake na akakosa kuelewa ni nini kinachofanyika pale, ndo unakuta haya ya watu kushika, weka ndani, huyu na yule, hivi mnagombea madaraka. Lakini kimsingi mkuu wa mkoa hawezi kumweka ndani mkuu wa wilaya bila kupata ushauri wa katibu tawala wa mkoa. Hata diwani tu huwezi ukamweka ndani hivi hivi. Atawekwa ndani kama ameanzisha vurugu. Kwa mfano, wamekwenda lipo shamba la mtu linaeleweka, lina title zake vyovyote vile ilivyo, wamekwenda kulivamia na yeye anasema watu wajikatie maeneo kwenye shamba hili. Hii ni vurugu. Sasa kama ndivyo, hii anachowekwa ndani ni kwa manufaa ya watu yake yeye mwenyewe na yule aliyekuwa na mali, kwa sababu hawa wanaweza kuuana. Sasa unamtoa kwanza kwenye public ili uweze kuliseto hili, na ndo hivyo sasa, ukimweka ndani lazima umfungulie. Katibu tawala wa mkoa ni lazima afungue mashtaka kwa niaba ya mkuu wa mkoa na aandike kwa nini alimweka ndani. Sasa nilidhani yapo mambo ambayo nani ametuelezea kwa uzuri sana Dr. Walwa, ambayo ni ya muhimu kweli yakafanyika. Na sasa kuanzia hapa tunayaweka. Hili ndio swala kwamba Dr. Walwa tulichokuwa tunakizungumza toka mwanzo, muundo wetu huu wa serikali za mitaa na kule tunakotaka ili tufikie Vision 2050 uko sawa? Ndio haya aliyokuwa anauliza. Kama tutawapeleka mabaraza haya ya halmashauri hayana mfumo thabiti wa kuajiri na kufukuza. Hilo moja. La pili ni kwamba hayana vyanzo vya mapato vya kuaminika. La tatu labda ni kwamba sifa na mfumo wa ajira kwa watendaji wa serikali za mitaa zikoje? Tusipotenganisha na rushwa ya kisiasa, kwamba ukitaka njia ya mkato kufikia ajira na ngazi kubwa zaidi, wewe nenda hata vyama vya upinzani ama kagombee tu udiwani, hata upate kura ngapi, jina lako ili mradi likirudi. Baada ya hapo wewe umepata sifa za kwenda kwenye utendaji hasa hasa wa serikali za mitaa. Lakini baadaye utakuwa umepata sifa ya kusimamia uchaguzi. Ndio hili swala ambalo Bwana Asei anajiuliza nalo.
Hivi ni lazima katika uchaguzi wa serikali za mitaa twende na watu wanaowakilisha vyama? Kwa nini tusiende na watu ambao wana sifa kwa ajili ya kutumikia wananchi? This is a question ambayo we need to ask ourselves. Kwa sababu muundo huu kumbe wa chama unakwenda baadaye unasimamiwa kisiasa. Hatuwezi kupata haki. Lakini nadhani kwamba, ninaamini kabisa kwamba serikali ya mtaa inakosa incentive. Serikali iliyopita ya Dr. Magufuli, na nadhani ilianzia kwa Kikwete, mwisho waliweka kwamba sasa incentive ili ipatikane katika halmashauri ambazo hazina uwezo, kwa hiyo wakaunganisha na mikopo. Kwa hiyo vikao vyao wanakwenda kuvikopea, wamekalculate, wanakwenda kukopa, kwa hiyo unakuwa na kind of incentive hiyo. Lakini kimsingi wote walibadilisha, wakawa na vikao, posho zinalingana, ziwe za Dar es Salaam, ziwe za Dodoma, ziwe za wilaya gani huko ndani, wote wana posho sawa sawa. Matokeo yake kukawa ni mzigo, halmashauri kimsingi zinakusanya mapato kwa ajili ya kulipa posho. Kukawa hakuna kitu kinachoweza kufanyika kule. Hili mwishowe lilitolewa. Kwa hiyo tuna hitajio la makusudi la kuwa na formula ambayo itazungumza wazi kwamba mapato, vyanzo vya mapato kwanza viainishwe na wafanye kazi na waviombe kwamba sasa hivi ndio vilikuwa vyanzo vinavyoeleweka. Na kweli serikali kuu iachie baadhi ya vyanzo ambavyo ilivikusanya vya halmashauri, iviachie. Lakini la tatu ni lazima sasa kuwe na mfumo unaoweka inaitwa nini sasa? Incentive ni nini? Motisha ya watu kukusanya. Hili nilidhani kwamba ni vizuri sana likaeleweka. Sasa la mwisho ambalo nilikuwa nadhani ni kwamba je, tuna uwezo wa katika muundo tulionao tuna uwezo wa kupata watendaji wanaoweza kushauri kwenye baraza labda la kitongoji ama kijiji, wa kushauri mipango ambayo inaweza kujibu changamoto zilizoko kwenye eneo husika, na wakaweza kuandikia miradi ambayo inaweza kutekelezeka. Nadhani hili bado tuna tatizo kubwa. Huko nyuma mwisho walishafika kwamba mwalimu ama daktari ama nani aliyepo kwenye kijiji mwisho anaachishwa anakuwa mtendaji ama mtekelezaji wa miradi kama hiyo. Nadhani mfumo huu sio mzuri, hauna sifa, hauna sia ya kuweza kutupeleka huko tunakotakiwa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba ni vizuri sana serikali ikatafakari. Sasa hivi kila mwaka tunatoa vijana kutoka vyuo vikuu kiasi gani, kwa idadi gani kila mwaka? Nadhani kama sikosei ni average ya 20,000 na kitu. Wote hawa hawana ajira na watapata ajira ni average labda ya miaka 3-4. What are they doing? Kwa nini tusiwe na muundo wa kutambua kujitolea, wakaenda kwenye ngazi za vitongoji na vijiji kusaidia kuchakata yale yanayoweza kutumia rasilimali zilizoko kule zikaweza kusukuma, ikiwa ni pamoja na kanisa na lenyewe likasaidia kwa ngazi yake kwa namna gani kuweza kuibua vitu ambavyo vinaweza kutusaidia. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana. Nimeona nimeambiwa nilikuwa naongea kwa kuogopa. Sasa sijui siku hizi na sisi walimu tunafundisha kwa kuogopa Sio kwamba huwa tunatakiwa kwenye, tunaambiwa sisi hatuwezi kuwa neutral, ila lazima tuwe objective as much as possible. Kwa mimi nilikuwa objective, sio kama nilikuwa nafanyaje, naogopa. Nilikuwa najaribu kuwa nini, kwa sababu sayansi huwezi ukaificha, si ndio? Kama unajibu unajibu tu, si ndio? Ila unatakiwa kuwa objective as much as possible. Huko sio kuogopa, ni kuwa objective. Yaani siwezi kuongea kama mwanasiasa, naongea kama mwanataaluma. Sasa nianze na hili la mwisho ambalo mlikuwa mnalisema hapa. Je, kuna haja ya kuweka siasa kwenye serikali za mitaa? Tuchague watu ambao wana sifa ama wateuliwe? Swala la msingi, nani anawateua? Sasa mimi ukiniambia hili pia ni la kisheria na kikatiba. Unajua, kwa mtazamo, kwa muono wangu mimi, wakati mwingine vyama vya siasa na michezo michafu ambayo inafanyika vinafanya watu wema wasikimbilie kule. Labda mna suggest, yani kwa lugha nyingine naona mnaongelea mgombea binafsi, ila hamsemi tu. Kwa sababu kuna watu ambao wasingependa kwamba kuna mtu ambaye wananchi wanamtaka kweli kweli, si ndio? Lakini akienda kwenye chama kule atapigwa mtama tu. Angesimama kama mgombea binafsi angefanyaje? Angeshinda. Lakini ukiambia mimi huwezi ukakwepa siasa, kwa mtazamo wangu ambao mimi naifundisha siasa, huwezi ukaikwepa. Siasa ina maana nyingi, japokuwa wengi mnajua siasa ni mchezo mchafu, lakini siasa ina vitu vingi. Hata nyumbani kuna siasa, kwa sababu ni nani anasema kwamba it's about who gets what, when and how. It's about how the resources are allocated. Hata nyumbani kuna siasa ya allocation of resources. Siasa ni ushawishi. Anaweza kushawishi ndio anafanyaje? Anapata. Sasa ukisema tu useme kwamba uondoe siasa uanze kuteua, inawezekana pia kuwa na maswali. Labda ungeniambia kwamba uwe na mfumo wa siasa ambao unaruhusu watu kutoka kwenye makwapa ya vyama vya nini? Vya siasa. Kwenye kijiji kuna watu ambao wanaweza kugombea, akasimama kama mgombea binafsi, ila akienda chama cha siasa hawezi kufanyaje? Hawezi kuteuliwa. Kwa watu waruhusiwe kugombea kama, kwa sababu kuna nchi nyingi ambao unakuta kuna wabunge bungeni, kuna wabunge 10, 20 wabunge walioingia kama wagombea binafsi. Na kwa sababu mimi nafikiri uoga wenu kwa mtazamo wangu umejikita kwenye michezo michafu ya vyama vya nini? Ndio I think hamsemi, lakini mnasema vyama vya siasa vina mchezo michafu, havituletei wagombea ama viongozi ambao wana uhalali kwenye nini? Kwenye jamii. Kwa hiyo mnasema kwa nini tuondoe siasa kwenye serikali za nini? Za mitaa. Lakini indirectly mnasema kwamba hakuna watu ambao wanapatikana wazuri, tupate watu wazuri kwa njia nyingine. Na mimi nasema hamwezi mkakwepa siasa, labda muwe na mfumo wa mgombea binafsi. Ni swala la kisheria hili. Na swala la msingi ambayo inakuja, kwa nini vyama vyetu vya siasa havipendi mgombea binafsi? Kwa nini huko bungeni wameshindwa kuidhinisha mgombea? Kwa sababu wanajua wanafanyaje? Wanajua kwamba kuna ukileta mgombea binafsi kama umepita kwa figisu kule utafanyaje? Wananchi watakuondoa tu. Ndio swala zima la legitimacy, kwamba mtu anapigwa mitama kwenye vyama vya siasa ni mtu mwema, hana pa kwenda, anaamua kusubiri miaka. Kwa lugha nyingine, ili ufanikiwe kisiasa lazima bado uendelee kujipendekeza kwenye vyama vya nini? Vya siasa, ambao pia ni changamoto ni changamoto. Sasa si natumia neno zuri kujipendekeza au ni uchawa ni kitu kingine sasa. Maana wanasema kuna hata uchawa kuna kugraduate, unakuwa kunguni.
Kwamba ukishakuwa chawa una graduate. Ukisha graduate unakuwa nani? Unakuwa kunguni. Sasa kunguni na chawa nani hatari zaidi? Maana yake kunguni. Sasa wengine walishatoka kwenye uchawa wameshakuwa manini? Makunguni. Sasa kuna pointi moja ambayo ilikuwa imesemwa hapa na I think mimi nimeipenda ya legality versus legitimacy. Mambo mengi sana yanayofanyika kule chini ni ya kisheria, yapo nini? Yapo nini? Kisheria. Lakini hayana uhalali. Hayana uhalali. Na ndo hapo sasa pointi yako inakuja kwenye swala zima la uongozi. Kati ya kiongozi na mtendaji, tunasema kiongozi anafanya jambo bora, mtendaji anafanya jambo nini? Bora jambo. Kwa mfano, kuna mtendaji ameajiriwa kazi yake ni kunyonga, si ndio? Mahakama ikitoa hukumu, yeye anafanyaje? Anapewa bajeti yake ya pombe siku ya kunyonga na kunyonga. Yeye wakikosekana kunyongwa analalamika, si ndio?
Kama mvunja majeneza anaposhindwa
Nachokwambia sasa, kwa sababu kuna sasa kiongozi anajiuliza, ni kweli mahakama imesema anyongwe, sio? Je, mimi kiongozi wa nchi, hii damu inanihusu kweli niseme kwamba ndio maana ukiambia, I think wa mwisho kunyonga alikuwa nani Tanzania sasa hivi? Mara mwisho kunyonga.
Mwinyi.
Tangu wakati wa Mwinyi hakuna aliyenyonga. Akuja Mkapa anasema tu nitasaini tu inapita. Si ndio maana ya uongozi, ndio? Unasema sasa kwa imani yangu hii nikisaini hapa mtu anaenda kufa leo. What if alisingiziwa? Ndio maana ya uongozi inakuja, si ndio? Kwamba hii nalolifanya ni liko sawa kisheria, lakini lina legitimacy. Na wanasema mfano, mnaweza mkawa wabunge wengi bungeni mkatunga sheria nzuri, si ndio? Mko sawa kisheria, lakini mna uhalali wa hilo jambo, mfano mnaofanya jambo lina uhalali, sio uhalali, si ndio? Kwamba hapa legitimacy na legality wanakwambia maana hili liko sawa kisheria, lakini lina uhalali, watu wanalikubali. Unaweza ukaenda kanisani ukalitetea, ama wanalisema liko sawa kisheria ukiwa huku, lakini ukiwa huku unafanyaje? Unalikataa. Na hapo mimi nafikiri ni swala, huu ni uongozi. Hapo ndipo uongozi ulipojificha, kwamba a leader does the right thing and someone who is not a leader does things right. Ndio hapo sasa, kwa mfano kama ulikuwa mtu unataka kumnyonga, kwambia mimi ningependa unyonge siku, kwamba mimi ni Mkristo, naomba usinyonge siku ya Jumapili, utamwambiaje? Na wewe umeambiwa unyonge Jumapili, ungekuwa kiongozi ungefanyaje? Inakuja swala zima la legality na legitimacy, ni uongozi. Na kwa hali hiyo sasa inawezekana kuna jambo jingine ambalo hatuliongelei, tuna ombwe ya uongozi. Sasa mzee wangu hapo ukisema mfano kumweka mtu ndani, pia ni swala la uongozi. Huyu daktari aliyechelewa mfano kwenye kituo cha kazi, kuna kumweka ndani pale? Inawezekana akachelewa, alikuwa ameuguliwa, si ndio? Kwamba kuna mambo mengine kwamba sababu ninalolifanya hapa lipo sawa katika mamlaka yangu, lakini lina uhalali, linanionyesha mimi kama kiongozi ama sio nini kiongozi. Na mwisho wa siku nasema tuna changamoto, inawezekana hatuna viongozi. Sasa kama hatuna viongozi, viongozi wanazaliwa na wanatengenezwa. Labda vyama vya siasa havitengenezi viongozi ama familia. Sasa kama watu tumesema kila mtu anaiba, kuna uongozi pale? Yes, tumesema kwamba kila mtu lazima kwa namna moja ama nyingine anafanyaje uongozi. Na mimi nafikiri tuna ombwe la uongozi. Tuna watu ambao wanaweza wakafanya jambo lililo bora.
Sasa huwa tunasema uongozi unaona katika manifestation mbalimbali, unavyo treat watu wanaokuzunguka, unapofanya maamuzi yako. Inawezekana kuna ombwe la uongozi. Sasa kama ni CPT tufikirie namna ya kutengeneza viongozi, labda namna ya kuwa encourage watu wenye kaliba ya uongozi wagombee. Maana pia ukisoma kina Plato alikuwa anasema kwamba mtu ambaye ni kiongozi bora huwa hapendi kukaa madarakani muda mrefu na huwa hapendi kuongoza. Kiongozi huwa hapendi kuongoza na hakai muda mrefu. Wala wanaokaa muda mrefu huko kwenye vijiji mtu unakuta amekaa tu anatoa rushwa, anajua njia ya kupita. Lakini sasa uongozi, uombe la uongozi. Na I think vitu vingi vimesema kuhusiana na maadili. Tuendelee kuyasema. Mimi nafikiri maadili, maadili, maadili. Sababu hata sisi vioni huku chuo kikuu wanafunzi wanataka njia za mkato tu. Ukimuuliza akasema mbona chuo fulani anaruhusiwa kusubmit paper ambayo ina plagiarism. Akasema mbona yule amepata A baada ya kuiba na wewe unipe nini? Sasa hiyo inaendaje? Tunakuwa na taifa la aina gani? Sasa maadili jamani, itakuwa ni kama Sodoma na Gomora, tutaisha. Taifa litapukutika hili kama sasa mfano katika familia yako, kama mnalia chumbani, kila mtu chakula anakilia chumbani, kuna familia pale? Hakuna. Lazima tuwe sitting room hii hapa na meza ya kulia, tulie kwa nini? Tuheshimu utaratibu. Kwa mfano mimi ninasema mfano Tanzania kwa sasa hivi shida yetu kubwa sio elimu. Tuna degree nyingi mno. Shida yetu ni maadili. Kwa mfano sheria za barabarani zipo ama zipo? Zipo. Lakini haziheshimiki. Zebra crossing unapita. Wewe ambaye unatakiwa uenforce sheria unapita, unapiga king'ora. Hawa wanaokufuata nyuma na nini na nini? Na king'ora. Tuna shida. Mimi nafikiri hatuna legal deficit, tuna moral deficit katika nchi ya Tanzania. Hatuna shida ya wasomi, wasomi wako wengi sana, lakini wasiokuwa na nini? Wasiokuwa na maadili. Akipewa kijiji atakishughulikia kweli kweli, atakiiba kweli kweli. Sasa sijajua mlikuwa mnasema baadhi ya kozi labda mitaala yetu tuiangalie, familia zetu zifanyaje? Lakini mimi nafikiri maadili ni foundation ya kila kitu.
Asante. Tunashukuru mada hii pia imeweza kuchokoza mawazo mengi, lakini muda haututoshi. Basi twende mapumziko. Lazima kupumzika. Tutarudi hapa. Naam. Hapa naomba twende tukapumzike. Naomba tupumzike, tutarudi hapa.
CPT.
Mungu kwanza.
Basi nina dakika chache tu za kushirikiana ninyi upande wa kipengele cha elimu, na hasa swali lililoulizwa na Mwalimu Blasius kwamba uhusiano uliopo kati ya malengo ya dira yetu na malengo ya sera mpya ya elimu ambayo ni ile ya 2014 ambayo imefanya marekebisho 2023, kwamba uhusiano wake uko wapi? Basi kwa ufupi tuna sera, ukiacha ile aliyosema Mwalimu Blasius iliyokuwa mfumo ulioboreshwa, lakini ilianza sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo ilianzisha mfumo mpya wa elimu, kwa maana kwamba kuwa na elimu inayokwenda kwa mfumo wa miaka miwili, maana yake chekechea, afu elimu msingi miaka 10, baada ya hapo inakwenda elimu ya juu.
ambayo kwa kweli ilipaswa kuanza 2014, haikuanza, imekuja kuanza sasa mwaka jana. Na utekelezaji wake umeanza mwaka huu 2024, ambapo kote nchini Tanzania darasa la kwanza kuanzia chekechea mpaka darasa la tatu mfumo huu mpya wa elimu umeanza kutolewa. Na unalenga nini? Unalenga mabadiliko ambayo tumekuwa tunayazungumza kwamba unataka kuwapa wanafunzi au wale watakaopata elimu sio tu ujuzi, lakini pia wapate sio maarifa tu, wapate na ujuzi au stadi zitakazowafanya waweze kuendesha maisha yao hapo baadaye wakimaliza elimu yao, hasa elimu hii, elimu msingi, sio elimu ya msingi, elimu msingi kama inavyoitwa kwenye sera yenyewe ya elimu. Sasa sisi ambao ni walimu na tumeanza kuitekeleza, bahati nzuri mimi mwenyewe nimeanza kutekeleza mtaala huo hivi, nimekuwa nafundisha darasa la tatu kwa mwaka mzima tangu Januari mpaka saa hizi nimemaliza, na nimeshaandaa matokeo tayari. Kwa hiyo nimeweza kuona ni nini mazuri yaliyomo na mabaya yaliyomo. Kwa ufupi, kwa wale ambao wameweza kutekeleza, walimu wenzangu, ukiangalia ile sera pamoja na muhtasari ulioandaliwa kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari kabisa, unaweza ukalewa na ukatikisa kichwa tu hivi ukasema safi kabisa, na ni kweli kinadharia iko safi, kwa sababu imeonyesha kuna ufundishaji wa kinadharia na kuna ufundishaji wa vitendo, kwamba mtoto anapojifunza maarifa fulani kinadharia, anatakiwa yale maarifa ayahamishe, ayapeleke katika utendaji. Lakini ili kulifanikisha hilo, kuna maswali unajiuliza. Muda wa ufundishaji umebakia ni ule ule, ni dakika 40 kipindi kwa shule za msingi. Sekondari nadhani dakika 80. Sijui kama kuna ziada sekondari watasaidia. Sasa hii dakika 40 unafundisha nadharia, lakini nadhani unaifundisha ndani ya darasa lenye watoto kati ya 300 na 400. Wamepungua sana ni 200, 200 na kitu. Mikoa labda wengine watasema kulingana na uzoefu wao, lakini kwa shule zetu za hapa Dar es Salaam asilimia kubwa madarasa na watoto 300, 200 kwenda juu, yani 200 kwenda juu mpaka 400. Je, hayo maarifa wataweza kuyapata sawa sawa? Na iwapo tukisema sasa tunakwenda kutekeleza kwa vitendo, huyu mtoto labda tumefundisha kilimo, kwa sababu kwenye mada zile kwenye mitasari inaonyesha mwanafunzi afundishwe mfano labda kutengeneza, kufinyanga chungu ni moja ya mada iliyomo katika somo la sanaa na michezo. Afundishwe namna ya nadharia ya kufinyanga chungu. Alafu baada ya nadharia hii ameelewa, sasa aende katika utengenezaji wa chungu chenyewe. Huo muda upo unatosha? Je, nafasi hiyo inatosha? Kuna nafasi ya kutosha kuweza kuwafundisha watoto kila mmoja awe na kachungu au kutengeneza? Nasema juu habari ya chungu, lakini tunaweza tukaingia habari ya michezo wenyewe, hata mpira, mfano mpira wa miguu. Umefundisha nadharia mtoto namna ya kupokea mpira, namna ya kutoa pasi kwa nadharia, ukipokea namna hii utoe pasi namna hii. Sasa twende uwanjani na watoto hawa, huu muda wa kwenda uwanjani uko wapi? Hakuna. Hakuna namna unaweza ukafanikisha jambo labda kwa majitoleo ya ziada, na hata hapo utafanikisha wachache sana. Kwa hiyo shida kubwa na unaona utekelezaji wa sera hii unakuja katika ni namna gani ya kufanya implementation. Lakini hiyo nasema juu ya kitu kimoja, vitabu vyenyewe vya kiada mpaka mimi namaliza sasa, mwaka unaisha huu, nilikuwa natumia, kwanza tulikuwa tunatumia walitumia kwenye soft copy nakala ya kitabu. Kwa hiyo nilikuwa natumia nakala ya kitabu kwenye soft copy. Imefika mwezi wa 10 nadhani, kwenye mwezi wa 10 au wa 9 nikabahatisha nakala kwenye shule moja. Kwa hiyo nikawa naitumia ambayo ni hard copy. Lakini wanafunzi wale wanatakiwa wasome kitabu, vile vitabu vya kusoma bado havijapatikana. Ni kwa somo hili, inawezekana kuna masomo mengine, japo mengine naona shuleni pale vitabu vimeletwa, vipo. Kwa hiyo bado kuna shida pia ya vifaa. Lakini bado hivyo vifaa vyenyewe tunasema zana za kujifunzia, na vifaa, vitabu na kadhalika, lakini zana za kujifunzia nazo bado ni tatizo.
Kwa hivyo mwalimu lazima ahangaike kutafuta huko na huko. Lakini yako masomo ambayo walimu ambao tumesoma chuoni hatukuyasoma. Mfano masomo ya ufundi, wengine hawajasoma masomo ya ufundi. Bahati nzuri mimi nimepitia shule ya ufundi, kwa hiyo nilijifunza mambo ya ujenzi na nini nayajua. Lakini je, mwalimu ambaye hajapitia lakini anataka kufundisha somo lile, na ndio walimu tulionao kule shuleni, atafundishaje namna ya kuchanganya mota, mfano mchanganyiko wa saruji na mchanga, ajue kwamba mtoto anaweza kafanya hivi, kuna namna ya kutengeneza joint za matofali, atajuaje? Ama kwa upande wa useremala ajue namna ya kuchonga ubao, ajue namna ya kuunganisha ubao. Huyu mwalimu mwenyewe hajasoma. Kwa hiyo wamesema kuna walimu wale waelekezaji ambao wanaitwa instructors, wenyewe mnaita instructors. Yaani yeye hajasomea walimu lakini ana ufundi. Hao wanapaswa washirikishwe, lakini ushirikishwaji huo haujaweza kufanyika hata mara moja. Na wako watu wenye utaalamu huko mtaani ambao wanatakiwa sasa wawe na mfumo wa kwanza kuwapa mafunzo ya kuwafanya wajue kwamba ni namna gani wanaweza kuwafundisha walimu, kwa sababu najua huko vyuoni wako instructors, hakuna shida, wale ni watu wazima, lakini watoto wadogo kama watu tunao sisi miaka 6, 7, 8, 9, 10, anakuja tu mtu wa kijana amemaliza form 6 au anakwenda kucheza bila kuwa na psychology na watoto, itakuwa ni shida nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nitaka tu nijaribu kushirikisha hili kwamba malengo yapo ya kufanya mabadiliko, kuleta kuoanisha malengo yale ya dira ya 2050 na haya ya sera ya elimu ya 2014, lakini utekelezaji wake unakujaje? Na kweli ilikuwa ni namna ya kujihami, kwa sababu nilijua kuna kitu kinakuja kule, lazima tufanye mabadiliko, na hali halisi inaonekana. Lakini swala la kubadilisha mfumo na muundo wa elimu linakwenda pia na falsafa. Falsafa yetu, umesikia wengi tunalalamika kama sisi ni wasemaji sana. Tunasema kwa sababu ndicho tulichofundishwa. Falsafa yetu ni ya nadharia. Sasa nadharia lazima uzungumze, sio ya utendaji. Nilikuwa nasema mara kwa mara kwamba kuna kusema, mfano kuna kufundishwa nadharia ya kufanya jambo fulani. Baada ya hii unakuja kwenye inaitwa falsafa ya utendaji. Walimu wenzangu wanajua hiyo pragmatism philosophy, kwamba unafanya kitu, unajifunza kile kitu kwa nadharia, ukishakijua unaweza kukitekeleza. Ni mojawapo ya namna ya kujenga jamii ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo iko shida hiyo pia ambayo inatakiwa basi tuweze kurekebisha na kupitia sasa kwenye sera hii. Ndio maana serikali imeleta sasa hivi kuna maoni yanakusanywa ili kutengeneza sasa sheria ambayo itasimamia utekelezaji wa elimu hii, kwa sababu mfumo huu umebadilika, umebadilisha vitu vingi, umebadilisha umri wa kuanza shule, umebadilisha muda wa kukaa shuleni. Kwa hiyo lazima kuwe na sheria inayovilinda vitu hivi. Hivi kama tulikuwa tunajaribu kuangalia, ziko fursa mbalimbali za kutekeleza, lakini shida tunayoiona ni ule wanaita moyo wa kutaka kutekeleza jambo lenyewe kutoka kwa watekelezaji. Je, upo? Inawezekana rasilimali zikawa zipo, lakini je, utashi upo? Kama upo, tunategemea tuweze kuona, lakini tunapoona maana muda unazidi kwenda. Hawa watoto walioanza mfumo huu wa elimu sasa wako la tatu, wanakwenda darasa la nne mwakani, ambao ni mwaka wa mitihani. Maana watatahiniwa kwa namna ya taaluma hii ambayo na maarifa na ujuzi wanaopata hapa. Na kama ni lengo tunalenga kupata wataalamu kweli, maana lazima watoto hao wafanye mtihani wa nadharia na wafanye mtihani wa vitendo, ili waweze kutoka pale wakafanye kweli yale. Kama mtoto amefundishwa na amekuwa na mwalimu ambaye ni mahiri, nisema mfano vitu mbalimbali, mfano mwalimu mahiri kabisa wa muziki anawafundisha watoto tangu darasa la tatu hawa, akienda mpaka darasa la saba, hawa watoto wana uwezo wa kufanya utendaji wote wa kisanaa. Wakaweza wakaigiza, wakaweza wakacheza muziki, hata wakaweza katunga nyimbo, wakaimba, na hivyo wakaweza kujipatia kipato chao hata bila kutegemea kuajiriwa. Lakini ni namna gani hawa watoto wanafika huko? Ndio kazi hapa ilipo.
Ni jambo ambalo ndio tunalihitaji, tupate watu wenye taaluma mbalimbali, wenye fani mbalimbali ambao wanaweza wakajiajiri wakafanya shughuli zao badala ya kutegemea kwamba mpaka malize shahada ya kwanza ndio aende akaajiriwe, atafuta sasa mtu wa kumwajiri. Baada ya kusema hilo, naomba tu niishie hapa kwa sababu sihitaji kusema sana. Mambo haya tunayajua, tunayaishi. Nimalizie na kipengele kimoja kidogo cha kinahusu elimu, lakini upande wa daktari alizungumza, aliuliza swali na father pale kuhusiana na masuala ya ni uzazi wa mpango. Nadhani wengi huwa tunalisikia ni uzazi wa mpango, lakini maana yake inawezekana tukawa hatuijui. Kuna uzazi wa mpango na kuna mpango wa uzazi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Uzazi wa mpango maana yake mtoto anatangulia kuzaliwa alafu mpango unakuja baadaye. Lakini mpango wa uzazi maana yake wazazi wanapanga mtoto wetu azaliwe lini, na azaliwe akiwa wa jinsi gani. Sasa hapo ni maswali mazito kidogo ambayo yanahitaji ufafanuzi, lakini huwa hatufafanui sana hapa kwa sababu sio darasa la kufafanua, lakini tujue kwamba kuna mambo ya namna hiyo, kwamba tunapotumia mpango wa uzazi, na ndio mpango wa Kanisa Katoliki ule wanaita Billings Ovulation Method, ambayo mama anajua namna ya kuhesabu siku zake, na hivyo wanashirikiana na baba kuangalia ni muda gani watakapokutana watapata mtoto, na pia chaguo hilo, kwa sababu swala la uzazi linaanza kutoka kwenye kichwa linateremka mpaka kwenye viungo vya uzazi, tofauti na mawazo ya wenzetu wanaoanza na uzazi wa mpango, wao wanakazania kwenye viungo vya uzazi. Ndio hata kule shuleni kwenye ule mitasari ambayo ipo ndio wanayokazania watoto wajue mambo haya, lakini kumbe hii inaanzia kichwani kwenye hypothalamus, inashuka inakuja mpaka kwenye tezi za uzazi. Hivi kuna mambo mengi ambayo sisi kama wanataaluma tutakiwa tuweze labda kuwasaidia watu waweze kujua, japo kuna kikundi kinaendelea cha UFATA, mnajua UFATA unafanya kazi hiyo, lakini bado ni wachache sana kwa elimu na mahitaji yake. Yaani kuna vitu vingine basic hatuvijui. Mfano, nimalizie na hili. Asilimia kubwa hapa watu wamefunga ndoa. Tukiuliza ni wangapi waliofunga ndoa walitumia ndoa yao katika muda sahihi baada ya kufunga ndoa? Kwa sababu ndoa inapofungwa inatakiwa itumike ndani ya siku hiyo, na ikizidi, mababa wanajua hilo, ikizidi maanake hiyo imeshajibatilisha yenyewe. Ninyi mnaishi kwenye ndoa, mnafikiri kwenye ndoa, lakini kumbe hamko kwenye ndoa, kwa sababu mmetoka kwenye ndoa jioni ile imefunga ndoa, mnakwenda kuserebuka, inafika mpaka saa 6. Ikishavuka saa 6 maana hiyo ni siku nyingine. Sasa ndio itakayotumiwe ndani ya siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa uchache naomba tuniishie hapo.
Pendekezo langu la msingi ni kwamba kuanzia hapa sasa kuna kazi mbili ambazo CPT inatakiwa ifanye. Kazi ya kwanza ni kwamba vision ni maono, yaani kuona zaidi ya pale ulipokanyaga. Hili tu ndo limefanyika na tunajaribu kuliona huko miaka 2050 tutakuwaje. Ni maono kutoka hapa tulipo, kuweza kuona pengine kule usikofika. Yaani ni kama alivyopandishwa Musa akaonyeshwa nchi ya ahadi. Sasa tumefanya. Sasa ili hayo yatekelezeke, yanatakiwa yakae kwenye mpango. Sasa inaitwa LTPP, Long Term Development Plan. Hii ndio inayoandaliwa sasa kutranslate haya maono, kujaribu kuyaweka katika vitu ambavyo tutavifanya viweze kutufikisha huko. Hii ndo kazi inayoanza sasa hivi ya kutafsiri. Kwa hiyo ushiriki wetu usiishie kwa kupendekeza dira.
Nadhani kuna hatua pia ya kujaribu kushawishi ni yapi yaingizwe kule kutufikisha. La pili ambalo ninadhani kwamba ni la muhimu sana ni kupitia sasa hivi mapendekezo ya dira, kwa sababu bado haijarasimishwa, kuona yapi ni mapungufu kwa utekelezaji wa kule tunakotaka tufike. Kama mojawapo nililolisema leo, bila vijana wetu kuwa na skills, ufundi na amali, hili taifa haliwezi hata kutengeneza sindano. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi tukaangalie kwa ndani, baada ya kupata ambayo tayari nimeshatuma hiyo rasimu ya dira. Sasa tulitakiwa CPT yetu ikaisome na kuainisha yapi, na pengine kupeleka kwa wale ambao watakuwemo katika kuainisha LTPP, lakini pia katika kumalizia dira, ni mambo yapi ambayo yawekwe bayana katika swala hili. Swala la pili ambalo ninadhani sasa nilikuwa na shawishi kwamba sasa tujitengenezee mpango kazi kwa kuzingatia wasilisho na maboresho yatakayofanyika katika dira, wasilisho la SEI, lakini pia yale ambayo tutayaona katika dira ambayo yanajitokeza. Mimi mpango kazi wa CPT ningeshawishi mambo kadhaa yawemo. La kwanza ni kwamba kuanzia sasa tungejiwekea lengo kwamba kufikia lini tutakuwa tumepitia mapendekezo ya dira ili kuona ni kwa kiasi gani yanasadifu mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, mapendekezo ya awali ya kanisa na kufikia yale yanayokusudiwa kufikia. Yaani tuone ni kwa kiasi gani sisi tumeweza kuathiri positively katika mapendekezo hayo. Lakini la pili katika hilo ni kuainisha yale yaliyoachwa na mpango mkakati wa kuweka mpango mkakati wa kuhakikisha yanazingatiwa au la, ni nini kifanyike sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mbadala unayoyazingatia. For instance, katika hapa tuna majadiliano ya ambayo tunasema bila kuainisha syllabus, inaitwaje kwa Kiswahili? Mtaala wa elimu unao curriculum whatever unaozingatia utekelezaji wa dira as we go forward. Sasa kama ndivyo limeachwa, watu wa Agustine, Chuo Kikuu cha Agustine wanazungumza sauti kwamba kuna mambo ambayo sisi tunayaona ni basis, lakini yanataka kutolewa. Je, tunaweza tukayaweka kama elective courses ama ni vitu vya lazima kwa mtu anayepitia chuo kikuu cha Sauti, ili angalau yaje yamtofautishe huko baadaye na wenzetu? Inawezekana tukapingana kwa sababu serikali inasema hii sio secular state, sio religion, faith state. Hii ni secular state. Si, wao wanayaona ni mambo ya dini. Sasa sisi tunawekaje mpango wetu mbadala wa kuhakikisha sisi hatupotezi kile tunachokitaka kule? Kwa hiyo tunaweza tukaainisha huo mpango mbadala. Lakini ya tatu, tulikuwa nadhani kwamba ni vizuri tukiwa na tukatengeneza template halafu tukaiwasilisha kwenye Kwenye ngazi mbalimbali za kanisa zinazoweza kutumika kuainisha mpango mkakati kwa ngazi hiyo ya utekelezaji wa hili. Kwa mfano, nilikuwa nataka tu nilizungumzia swala la Kayanga na so forth, likatengenezwa hivyo kwa namna ambavyo waliweza, lakini tukaalika kanisa kwa maana ya muundo wake wote kuanzia taifa, majimbo, parokia, jamii na hata kaya, ni yapi yafanyike kuongoa utekelezefu wa dira ya 2050. Kwa hiyo utayarishaji huu tunaweza kuandaa. Na katika maandalizi haya ya rasimu nilidhani kwamba yapo mambo kadhaa ambayo yazingatiwe, ni kuona nini ambacho ni lengo ama nini kilichopangwa ndani ya dira yenyewe kinachozingatiwa, lakini pia baada ya hapo lengo lake ni nini na shabaha yake ni nini, ili itusaidie kuwa na ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji. Kwa hiyo tukitengeneza hiyo, halafu kwenye majimbo, kwenye parokia wakaenda wakatengeneza kile wanachoona wanaweza kufanya wao kwa mazingira yao, lakini kikaweza kupimika. CPT Taifa itafanya huo uratibu na kuona kwamba inaweza kufanyaje. Sasa la pili, la tatu na la mwisho ni kwamba tumezungumziwa na tumefundishwa hapa kuna nafasi ya kipekee na umuhimu wa kipekee wa serikali za mitaa katika utekelezefu wa dira ya 2050. Ndiyo, pengine tumefanya madhaifu na yataendelea kuwepo ambayo tayari yamefanyika kwenye serikali za mitaa. Lakini je, tuna sauti gani ya kusema na kuliambia kanisa liseme nini kwenye uchaguzi wa mwaka 2025? I think we have the obligation hapa. Kwa hiyo nayo ingekuwa ni pepa tunayojaribu kuiandalia, nini kasoro tulizoziona kwenye uchaguzi huu, namna gani tunaweza tukajiuliza kama taifa tukajikosoa, na mambo gani tuende nayo kwenye 2025 ili kuweza angalau kuondoa kasoro ambazo zimeonekana. Zipo principles zetu zitatumika zile za tulivyochambua kwa kutumia mafundisho ya kanisa, lakini utu, utu, utu ni lazima uwe msingi wa kutufanya sote tuishi vizuri ndani ya nchi hii. Naomba basi niwasilishe. Asante sana.
Asante.
Ongezea tu moja la msemaji ambaye ametoka hapa nani hapa Paulo hapa katika ameainisha nafasi ya kipekee ya serikali za mitaa katika kufanikisha utekelezaji wa dira. Kinachoendana na nafasi ya serikali za mitaa ni hili pendekezo letu ambalo sasa hivi ndio tunalifanyia kazi la mapendekezo ya mipango ya maendeleo kutoka chini. Kwa hiyo na lenyewe tulizingatie kwa maana ya kwamba tunalihusishaje na hizi serikali, kwa sababu huko ndio kwenyewe kwenye msingi. Tukizungumzia tu kwamba maendeleo yatoke chini pasipo kuwazingatia hawa wadau ambao ndio wanaosimamia, wanaoibua hoja, ndio wanaosimamia na zile rasilimali za msingi katika mahalia, kwa kweli itakuwa ni vigumu sana. Asante sana.
Asante. Saa 4 usiku tuunde sehemu ya kujaribu kujadili kidogo, mwalimu aweze kutupa elimu, lakini ratiba imebana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninaomba niwakaribishe tuingie kwenye eneo la maoni. Leo asubuhi tumepata mawasilisho mbalimbali.
Wasilisho la hoja msingi ya utekelezaji wa dira 2050, utekelezaji majimboni, lakini pia tumepata ushuhuda wa huduma ambazo pia zinaweza zikatusaidia katika mahusiano ya dira. Tuna mambo ambayo tunahitaji kuyajadili sasa hivi na kutoa maoni, yani jinsi gani tunaweza sisi tukawa sehemu ya utekelezaji wa haya. Tukumbuke dira inaandaliwa ni dira ya taifa, lakini lazima wakati huo huo maisha yaendelee, na CPT tutoe mchango wetu katika kutekeleza dira, hasa katika yale ambayo tunayafanyaje, tunayahubiri. Mahubiri yaliyo mazuri ni yale mahubiri yanayoendana na matendo. Sasa tunaondokaje katika hilo? Naomba nipokee maoni. Nadhani sekretarieti mtakuwa mnanakili, lakini baada ya hapo katika yale maoni tunayoyatoa, basi tutaibuka na maazimio ya utekelezaji na kujiwekea malengo ya jinsi tutakavyofanya. Karibuni sana.
Asante. Na mimi nina wazo moja tu la kuchangia katika haya ambayo tunayatoa kama mapendekezo. Kila mpango unalenga mahali fulani na lazima ubebe wale wadau wanaohusika. Sina uhakika kwamba baada ya miaka 25 ijayo, sasa hivi nakaribia miaka 60, kama nitakuwepo kwenye hiyo miaka ili kuweza kufanya tathmini ya hili ambalo tunalifanyia kazi leo hii. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba labda pia tuhusishe makundi mbalimbali kadiri ya umri, lakini pia makundi yale ambayo tungeweza kusema yana mahitaji maalum, ambao hawa ndio wadau watakaoweza kuwepo wakati huo, kwa maana kwamba hata watoto waweze kuhusishwa, vijana kwa nafasi kubwa zaidi, kwa sababu hawa ndio watakaoweza kuliangalia hili linalofanyika sasa kwa kufanya tathmini na kuona kwamba haya ambayo tumeyapanga kweli yametekelezeka au hayajatekelezeka. Kwa hivyo kusiwepo na kundi ambalo linaachwa alafu mwisho wa siku hatutaweza kupata majibu kwamba tumefikia malengo au hatukufikia malengo. Asante.
Asante. Ninaweza nikapata pengine mtu mwingine.
Asante mwenyekiti, mimi ningependa kuongezea tu maoni ambayo yameshatolewa mazuri. Mambo ambayo tunapendekeza yafanyike, ukweli sio mambo marahisi kiutekelezaji, mambo magumu na ambayo yanatuhitaji tuende nje ya jumuiya yetu kama utume wa lei. Tuende nje kwa wanasiasa, tuende nje kwa vikundi mbalimbali kama alivyosema Father pale. Na kwa hiyo kuna haja ya kujenga au kushawishi jamii kubwa zaidi ya wanataaluma wa Kristo katika zoezi hili au katika mapendekezo ambayo tunayatoa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na forum na bahati nzuri tumeanza kufikiria hiyo, kuwa na forum ambayo itajumuisha watu wengi zaidi, kujenga ushawishi kuhusu mapendekezo ambayo tunatoa.
Samahani kidogo. Forum huwa ni nini kwa Kiswahili?
Au
Februari? No,
workshop au kongamano au
workshop bado ni Kiingereza au kongamano? Wow, sawa.
kuandaa jukwaa ambalo tunaweza kuzungumzia mambo haya na kupata ushawishi na kupata Mwitikio mkubwa zaidi nje ya utume wa CPT. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria mwezi Februari, kama inawezekana, nafikiri inabidi tujipange sasa kuona namna gani tunaweza tukajenga ushawishi mkubwa zaidi nje ya utume wa CPT.
Mimi natoa tu ushauri. Nafikiri wakati wa kusikiliza asubuhi na mchana tumepata mawazo mazuri, na wakati wa sasa nafikiri tumeshapata outline fulani, lakini kukamilisha outline leo labda ni mapema kidogo, lakini muhimu ni kuwapa nini mlifika hapa, unarudi jimboni. Basi mimi ningependa kuhakikisha kwamba unapokea wajibu kupeleka mazungumzo yetu nyumbani, jimboni, parokiani. Kwa hiyo ningeshauri hivyo, tujaribu sisi kuandika vizuri outline, tuwatume ninyi outline yenu kwa kuboresha na kutusaidia, lakini wakati huu huu kupokea kama wajibu wenu ya kuanza kutekeleza nyumbani.
Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu katika huu mpango kazi wetu tujielekeze katika kuhamasisha na ikiwezekana kusukuma kwa namna yoyote mabadiliko katika sekta ya elimu upande wa falsafa ya elimu yetu, kutoka kwenye nadharia kwenda kwenye utendaji, lakini tukiunganisha na falsafa ya mtaalamu mmoja anaitwa, ni mwanafalsafa na mwanasaikolojia anaitwa Maria Montessori. Hii itatusaidia kuondokana na kuwafundisha watoto mambo ambayo hatimaye haji kuwasaidia hata wanapomaliza, lakini wanasoma mengi, wanasoma afu hawaji kuyatumia. Kwa hiyo itamsaidia mtoto kufocus akiwa tangu bado mdogo, anajua kama ni upendeleo, kitu anachokipenda anasomea hicho. Kama ni rubani basi yeye anajielekeza kwenye rubani na masomo yake ni hayo. Kama ni daktari, daktari. Kama ni mwalimu, mwalimu. Kama ni hakimu, hakimu. Kama ni mchezaji wa mpira basi anajielekeza kule. Maana serikali ijenge miundombinu hiyo ambayo watoto wataweza kwenda huko na hatimaye basi tuwe na taifa ambalo linaweza likajitegemea kwa kila mmoja kwa taaluma yake ambayo anaitumia, badala ya saa hizi ambapo mtu anaweza akasomea udaktari alafu anaenda kufanya kazi ya kuuza nyanya Kariakoo. Asante sana mwenyekiti.